Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Shukrani kwa kuchagua kunitazama. Hii ni TTV ya nyumbani. Mimi ni Lukuzi Balezi, langu jina naitwa Dr. Mungu Linoti. Na leo tunakuambia kwamba ziwa lilifungwa na sasa limefunguliwa, yani samaki ni wengi wa kumwaga wa kutupa. Na leo ndani ya ziwa Tanganyika tumemnasa samaki mmoja mkubwa sana, si papa na si nyangumi. Huyu ni Mr. Walimwengu aka FRENXIO. Bwana FRENXIO, habari yako?
Niko poa kaka.
Tukianzia hapo kwenye jina bwana FRENXIO, maana yake nini?
Maana FRENXIO yani ni mtu ambaye ana hatia.
Ni mtu ambaye hana hatia, maana yake ni innocent.
Eh, yeah, innocent.
Okay, bwana Innocent, na interview leo kidogo itakuwa ya utofauti sana, na ndio maana nadhani kwamba bwana Kaplan pale nyuma kamera alikuambia kwamba bwana jipange, tunafika hapo. Nikianzia kwenye sanaa yako ya mziki, umekuwa na muda mrefu sasa hivi unafanya, umeingia kwenye game, unadhani mziki maana yake nini?
Mziki.
Mm.
Kwanza mziki ni burudani.
Okay.
Yani mziki, yani ni kama vile tuseme ni kitu ambacho kinaingia kwa sikio, kinakuburudisha.
Okay.
Tuseme mziki una maana, yani una maana kama vile tu burudani, tuseme in short burudani, lakini ina maana kubwa sana nyingi.
Mhm. Umesema kwamba mziki ni burudani, of course ni yes, japo burudani ni nyingi na hiyo hainishi haijanyooka sana. Ukiambia useme kwamba mziki una vipengele vingapi, utavitaja vingapi?
Mziki vipengele vingapi? Maybe mimi sijui, labda kuna wale ambao walisomea mziki, mimi sijasomea mziki, sema tu ni kipaji ipo mwilini. Kwa sababu mtu anaweza kufanya kitu ambacho nani hujasomea.
Okay. Mhm.
Ya, unajikuta tu unakipenda kile kitu na unakiweza. So aina ya mziki mtu unaweza ukaelewa hii au usielewe na ukafanya mziki mzuri. Na kuna wale ambao wanaelewa mziki upo hivi upo hivi na wasifanye mziki mzuri.
Okay.
In short mimi sijasomea mziki.
Ni kweli. Mhm.
Yeah.
Hata hivyo unafanya mziki lakini usijue kwamba mziki una vipengele vingapi. Unadhani kuna jambo fulani ambalo uliweza kuliacha kwa ajili ya kufuatilia mziki?
Kuliacha jambo sababu ya kufuatilia mziki.
Yes.
Ni vingi sana.
Okay.
Ni vingi maana hapo awali nilikuwa mchezaji wa mpira, nilikuwa najitahidi kugusagusa ball nikaviacha.
Mhm.
Kuna kazi ambazo zilikuwa zifanani na msanii nikaviacha. Niliacha vingi sana sababu ya mziki.
Okay. Inawezekana kwamba uliacha shule pia kwa ajili ya mziki?
Shule sijaacha, nimemaliza.
Mhm.
Maana ilikuwa ni kipengele kwa wazazi kufanya mziki na sijamaliza.
Nadhani sanaa ni moja kati ya njia za uelimishaji katika jamii zetu. Unadhani kwamba kuna mziki wako wowote ambao mtu akiusikia anaweza kupata somo fulani mle ndani?
Tuseme baadhi ya miziki yangu yote nafikiri ipo hivyo, maana kwa maana amenipa jina la Mr. Walimwengu.
Okay.
Nafikiri miziki yangu tu ukisikia, kama wajisikia watazungukia na channel ya FRENXIO pale watasikia moja, yani hadi mwisho atapata ni ujumbe tu, maana mimi ni Mr.
Mhm.
Walimwengu, ni pale kuelimisha.
Tukiachana na sanaa yako ya mziki, unadhani kwamba kuna jambo gani ambalo mtu anaweza kujifunza kutoka kwa Mr. Walimwengu?
Jambo la kujifunza kwangu,
Yes.
inatakiwa tu sio mtu wa watu sema watu hawafanani. Maana kila mtu ana tabia zake, lakini jambo la kujifunza kwangu mimi siwezi nikamfunza mtu ambaye yupo hivi, kila mtu ana tabia zake.
Okay. Mhm.
Maybe mimi naweza nikawa na tabia zile za vurugu vurugu, kuna mwingine ni mpole. Kwa kwanza kama wanapenda hali yangu watajifunza kupitia mimi, kama anapenda kitu fulani kutoka FRENXIO, acha nifuate hiki kitu. Kwa anachokiona kwangu atajifunza yeye.
Okay. Ikatokea leo kwamba kwa bahati mbaya sana Mr. Walimwengu ametuacha, kwa maana ya kuelekea mbele za haki, sijui yeye atakuwa mbele za haki au wapi kwengineko, anajua mwenyewe. Ni jambo gani unadhani la maana utakuwa umeliachia familia yako FRENXIO akifa leo?
Jambo la maana ambalo nitawaachia familia.
Yes.
Tuseme bado, maana jambo la maana ni mtoto. Ndio ile wanasema eti nimeacha jina.
Okay. Mhm.
Lakini tofauti na hivyo sidhani kama kuna kingine.
Hivyo ukifa leo hakuna kitu chochote cha maana ambacho unaweza ukakiacha kwa familia?
Sema vipo lakini sio vya maana sana kivile, vipo.
Kama?
Vipo, sio lazima nivitaje, vipo.
Shukrani sana Mr. Walimwengu. Umeamkia asubuhi, umeamkia na program ya kupalilia majani labda nyuma ya nyumba kuweka mazingira kuwa sawa, lakini ghafla kuna jamaa amekupigia simu anakuhitaji studio. Angekuwa msanii gani hapa nyumbani ungeendelea kukata majani kuliko kwenda kufanya collab naye?
Brother, mimi sinaga dharau kwenye maisha yangu kwanza.
Okay.
Yaani msanii wote tu akijisikia tena anapigia simu, FRENXIO njoo tufanye kazi studio. Ni kazi ambayo naifanya, siwezi nikamdharau.
Mhm.
Yaani hata wewe nani naacha kabisa. Maana najua kunaenda kufanya kazi. Na hiyo kazi nimeichagua mimi.
Shukrani sana.
Labda nimwambie wasubiri kama dakika ngapi mimi Nakuja malizie kazi.
Okay.
Kuliko ile kupuzia simu da. Yaani unaona hata mpango wa kwenda kule na ushaitwa hapana, sipogo hivyo.
Umewahi kufanya album au umewahi kutoa EP au unaendelea tu kutoa single hizi ngoma moja moja za kawaida?
Mimi natoa single hivi no.
Okay. Lakini umeshawahi kusikia kuhusiana na EP?
Nishasikia, tushashuhudia hivi nyingi sana.
Una mpango wote wa kufanya jambo la namna hiyo?
Mpango wawezekana ukawepo, lakini havipo kichwani. Yawezekana, maana bado tunaishi, bado tunaendelea na mipango. Maybe kuna kitu ambacho naweza nikakiplani, kikakuja kizuri, tunaweza tukafanya.
Neno EP linatajwa sana na wasanii wa hapa nyumbani. Nadhani kwamba kwa uelewa wangu mdogo wa mziki, maana mimi si mwanamuziki, ni mkusanyiko na recording ya nyimbo nyingi tofauti na ngoma moja, japo si albamu. Kisanaa ya mziki inaweza ikachukua nyimbo 3 hadi nyimbo 5, japo hapa nyumbani kuna watu ambao wanatoa EP hata ya nyimbo 7. Unadhani kirefu cha neno EP ni nini?
Sijui.
Katika hesabu za haraka haraka za shule la msingi, 12 jumlisha 12 kwa sekunde 4 za kuhesabu, FRENXIO ni ngapi?
12 jumlisha 12 24.
Yes. Shukrani sana. Kuna jambo gani sasa hivi unalifanya? Namaanisha kwamba kuna kitu unakifanya kwenye game right now. Labda kuna ngoma mpya ambayo tayari umetoka kuifanya siku hizi.
Ngoma zipo, mangoma yapo, maana nimekaa kimya sana, nafikiri kwa ni miezi 6 nilikuwa nipo kimya.
Okay.
Nafikiri leo hivi nita drop kazi yangu mimi na Obio, itakuwa baadaye YouTube mida ya saa 3 usiku.
Okay.
Yeah.
Unadhani ikiwa watu wangeacha kukumanage labda kwa watu walio ughaibuni au kwenye nchi za majuu, leo wakasema kwamba FRENXIO mimi na wewe tunaacha, hakuna wa kukumanage kabisa, ni jambo gani ambalo lingekufanya uweze kuzidi kubaki kwenye game?
Kwanza mwenyewe na vyangu vitu ambavyo mimi najitegemea.
Kifupi una vyanzo.
Na vya kwangu, maana ile anasemaga mtu ishi na akili.
Okay.
Maana mimi naweza nikafanya kazi sehemu fulani, ila akiba natakiwa uweke akiba, maana ipo siku kazi inaweza ikafeli ukaendelea kivyako.
Okay.
Kwa hiyo mimi nasemaga hata waache tu, najieneza, yani naweza nikafanya kazi bila support.
Okay.
Sema ni vile tu kuna vingine vinaweza vikaniwia ugumu kuvifanya, lakini sio sana kivile, lakini naweza nikajiendeleza mimi mwenyewe.
Nyagoman ni msanii ambaye anafanya vizuri pia kwenye sanaa ya mziki wa kidunia kama tuniwezavyo kuuita hapa kwenye mazingira ya kambi la Nyarugusu. Ukipata nafasi ya kumshauri mambo mawili tu Nyagoman, utakuwa na yapi ya kumwambia?
Cha kwanza mimi cha kumshauri tu ni kauli zake.
Okay.
Cha kumshauri ni kauli zake, maana kuna kauli ambazo waga anatoa na msanii mwingine akisikia anajifeel vibaya sana.
Okay.
Kwa hiyo ajikosoe kauli tu ndio cha kumshauri. Na pia asikuwe na dharau mtu ambao yupo nyuma, maana pale alipo kuna mwingine atapafika.
Okay.
Kutangulia sio kufika walisemaga. Yeah.
Ungekuwa na lipi la kuambia watazamaji, lakini pia kwa hususan sana na kwa upekee mashabiki zako wanaokuangalia pale kwenye TV ya nyumbani?
Hii tunaomba support yenu, msubscribe hapo, maana mwe mnapata nani historia zote au nani vitu vyote vinavyoendelea hapa kambini mtavipata.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana. Shukrani sana pia kwa muda wako. Bwana mtazamaji wa TV ya nyumbani, mimi ni Lukuzya Balezi, kama tu nilivyotangulia kusema, langu jina naitwa Dr. Mungu Alnoti, mmoja kati ya wachache vijana walioarifika wakaerevuka na kupevuka kiakili, yani si jambo sana. Ngoja kwanza kifupi, mimi si mtu wa kawaida. Leo nilikuwa na Mr. Walimwengu aka FRENXIO na alikuwa na machache kutuambia, lakini pia usisahau kuingia pale YouTube, tafuta channel ya FRENXIO ili kwamba uweze kuwa wa kwanza kupata kazi zake. TV ya nyumbani inakuomba uweze kusubscribe, kulike na kucomment. Lukuzya Balezi ni mimi, endelea kuwa nasi.